Kipato cha kati dunia itatuangalia sana, wawekezaji watakuja sana. Tukiwa na mazao, tukiwa na bidhaa nzuri, masoko yatakuwepo. Kwa sababu uchumi wa kipato cha kati ni kwamba unaaminika duniani, yaani wanakuona hospitali zako ni nzuri, kwa sababu hawakuchukulii kama ni nchi maskini, wanakuchukulia ni nchi ya kati. Kwa hiyo hata wawekezaji wanapokuja wana confidence kwamba tukienda kununua chai ya Tanzania itakuwa chai nzuri, tukinunua kahawa ya Tanzania itakuwa kahawa nzuri. Kwa hiyo nilikuwa nimesisitiza hiyo misingi kwamba Watanzania ni fursa ya kuchapa kazi zaidi, kuzalisha zaidi, lakini wale ambao ni watumishi wa umma tuwe waaminifu zaidi. Kwenye uchumi wa kipato cha kati dunia itatuangalia sana, wawekezaji watakuja sana. Tukiwa na mazao, tukiwa na bidhaa nzuri, masoko yatakuwepo. Kwa sababu uchumi wa kipato cha kati ni kwamba unaaminika duniani, yaani wanakuona hospitali zako ni nzuri, kwa sababu hawakuchukulii kama ni nchi maskini, wanakuchukulia ni nchi ya kati. Kwa hiyo hata wawekezaji wanapokuja wana confidence kwamba tukienda kununua chai ya Tanzania itakuwa chai nzuri, tukinunua kahawa ya Tanzania itakuwa kahawa nzuri. Kwa hiyo nilikuwa nimesisitiza hiyo misingi kwamba Watanzania ni fursa ya kuchapa kazi zaidi, kuzalisha zaidi, lakini wale ambao ni watumishi wa umma tuwe waaminifu zaidi. Hauwezi ukaingia kipato cha kazi yule yule tu, unaamka saa 4 unashinda tu huko kijana, ujisomei vizuri huko chuo, huko vyuoni, unafanya kazi, unaangalia saa muda wote, unasubiri saa 9:30 ifike kwa wale wa serikalini na wengineo uchomoke. Wewe utakuwa mtu, utakuwa nyuma. Unajua tunaweza tukaingia kama nchi kipato cha kati, kuna baadhi ya watu wakawa kipato cha chini kwa sababu ya mtazamo wako, attitude zako. Yaani wewe ni una uzalendo, unatukana nchi yako, unabeza nchi yako muda wote, wewe uko kipato cha kati, tumekuacha. Kwa hiyo sasa tuingie wote huku. Sasa kuna mambo ambayo tutanufaika. Kwanza, si kweli kuna baadhi ya watu nimeona kwenye mitandao wanasema ukiingia kipato cha kati tutakosa misaada, sisi tutakuwa tukopesheki. Kwanza sio lazima tupate misaada yote, lakini sio kweli. Ukiingia kipato cha kati, maana yake ni kwamba dunia inaiamini hiyo nchi kwamba iko vizuri, kwa hiyo wawekezaji watakuja kwa sababu wanaamini mifumo yenu iko imara, miundombinu, kwa sababu uwekezaji unahitaji miundombinu, wawekezaji wanahitaji uhakika wa malighafi, wanahitaji uhakika wa masoko. Kwa hiyo uchumi wa kipato cha kati ni fursa muhimu sana kwenye nchi yetu kuendelea kupata wawekezaji credible na wakubwa zaidi, lakini vile vile uwekezaji wenyewe umetusaidia kuingia kwenye kipato cha kati. Nilisema kule Dodoma kwenye hiki kipindi cha miaka 5 ya Dr. John Pombe Magufuli na miaka zaidi ya 59 huko tunakwenda sasa ya uhuru kwa ujumla wake, tulifanya mambo mengi ambayo yametufikisha leo. Tuliwekeza kwenye maeneo ya uchumi. Uchumi wetu umekuwa kwa zaidi ya 6% kwa kipindi kirefu zaidi ya miongo miwili. Maanake ni kwamba sekta nyingi zimechangia, lakini kwenye hii miaka 5 tumechagiza sana uwekezaji, tumepunguza kodi nyingi, tumetoa vipaumbele, tumeimarisha taasisi zetu. Wawekezaji wamekuja wengi sana. Tanzania ni miongoni mwa nchi za Afrika Mashariki zinazoongoza kwa kupokea uwekezaji kutoka nje, na uwekezaji unaweza ukaulinki na sekta mbalimbali. Ukiangalia kwenye viwanda, Tanzania viwanda vimeongezeka sana. Tangu uhuru tulikuwa na viwanda vikubwa, vidogo na vya kati takriban 52,000. Lakini kwenye miaka 4 ya Dr. John Pombe Magufuli tumevutia wawekezaji wengi sana kwenye sekta ya viwanda. Tuna viwanda zaidi ya 8,000 ambao vimeanzishwa ndani ya miaka 4. Vingine ni vidogo, viko vya kati, lakini vingine ni vikubwa, vinazalisha malighafi mbalimbali na ambazo baadhi unaziona ukitembelea hapa. Kwa hiyo sekta ya uwekezaji imechangia kwenye kipato cha kati, lakini kila Mtanzania kwa namna moja au nyingine, ukiacha wachache. Maana haiwezekani wewe ulikuwa unatukana tu miaka yote 59 ya uhuru ukasema na wewe umechangia kwenye kipato cha kati. Wewe utakuwa uko nje ya kipato cha kati. Watanzania wote kwa umoja wao ambao walifanya kazi kwa bidii, walifanya biashara kwa bidii, walijituma, yani hata kama hujafanya lolote basi ulipiga hata dua tu ukawaombea viongozi watekeleze vizuri, wewe umechangia. Lakini kama ulikuwa mzandiki, mnafiki, mtu wa kuandamana andamana tu, wewe kila ukiamka unatafuta tu figisu figisu, wewe haujaingia kipato cha kati.